Sasa tunaswali, tunauza, tunanunua, tunaswali, tunacheza, tunaswali. Kwa nini watu wanaoswali waondoke kwenye maskani? Wamecheza bao, halafu wanakwenda kuswali, halafu wanarudi tena kwenye bao. Wanatoka watu wamekwenda mpirani, eti umemaliza mpira, wanaswali, halafu wakesha siku ya pili wanarejea tena mpirani. Tumekuja kucheza. Utaitafuta nafasi, utaitafuta muda, utatafuta siku, utatafuta wakati, utakuwa umeshautupa. Uko wapi wakati? Wakati ndio huu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Mwenyezi Mungu anasema hivi, mnafikiria katika kukuumbeni kwenu, tumekuumbeni nyie mje shindana game hapa, mchukue kombe la dunia. Mnafikiria ndio hivyo eh? Tumekuumbeni, mnafikiria mje mrandishe piko barabarani eh? Mnafikiria tumekuumbeni mje mzitowe nyusi. Mnafikiria katika kukuumbeni kwenu mje fanya mashindano ya mwanamke mrembo, nani ambaye kaumbika kikweli kweli na nani kakaa uchi zaidi. Hivi mnafikiria ndio hivyo eh? Mnafikiria tumekuumbeni kwa maskhara, mje mpapurane na mgombane mtu na mke mwenziwe. Mnafikiria ndivyo tulivyokuumbeni, mje mgombane mtu na mke mwenziwe, mje mgombane na majirani. Hivi mnafikiria hivyo? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Na mnafikiria kwetu sisi hamtarejeshwa? Mwenyezi Mungu anasema mnafikiria kwetu hamtarejeshwa? Alokuwa mbabe asirejee kwa Mungu sasa, aunde jeshi kubwa aseme mimi nitapambana na serikali ya Mungu. Atizame, kashindwa Firauni maluni laanatullah, ataweza nani mwingine? Na hao kabisa Mwenyezi Mungu hakuhesabu kabisa huyo Firauni, mateso yote aliyoteswa hayo Mwenyezi Mungu hakuhesabu kabisa katika adhabu ambazo atazitoa siku ya Kiyama. Adhabu zote alizozitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu mgongo wa ardhi, usitegemee kwamba adhabu hizo zitakuwa marejeo zikafanywe na akhera, hazipo kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika adhabu alizozitoa yeye katika mgongo huu wa ardhi na adhabu atakazozitoa mtu yoyote kumwadhibu kiumbe mwenziwe, basi Mwenyezi Mungu anasema fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Siku kachagua ni siku ya kuadhibiwa hiyo. Fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad, siku ambayo tutamwadhibu mja hajapatapo kuadhibiwa. Hata kama alipigwa na radi duniani, bado Mungu hajahesabu kwamba ni adhabu ile, kama ndo unaona hivyo. Hata kama watu walipata ukimwi duniani, wakapata Ebola, bado haijawa adhabu. Hata kama watu waliwaadhibu watu kwa uchawi, wakajifanya wao magwiji, wakawatesa wenzao, fa yaumaidhin la yuadhibu adhabahu ahad. Siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema hajapatapo kuadhibiwa mja, hali ya kuwa adhabu nyingine amezitoa yeye Mwenyezi Mungu, basi anasema bado ilikuwa ile cha mtoto. Maana leo watu wakiambiwa hivyo ndo wanafahamu ilikuwa ile hiyo haina ripiti, adhabu itakayoingia haina ripiti. Hiyo ndo kwanza itakuwa inaanza. Firauni kuchinja wenziwe, laanatullahi yule akachinja wenziwe, akawachinja, akapita mitaani akachinja watoto wa kiume, akawaacha watoto wa kike. Fa yaumaidhin la yuadhibu adhabahu ahad. Bado Mwenyezi Mungu anasema hakuna ilopita hapo. Na watu wakawachukua watu wakawatupa kwenye magereza ya aina mbalimbali na vituko na kupewa kazi ngumu na adhabu ngumu. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Mwenyezi Mungu anasema wala hakuna gereza yoyote mtu aliyowahi kuingia kuliko atakapoingia gereza ya siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesema hayo, hakuna gereza yoyote itakayoingia hapo.
Lakini bado Mwenyezi Mungu anasema ya ayatuha nafsul mutmainna, enyi ambayo nafsi, enyi nafsi nyie tunaitwa nafsi za waumini zinaitwa. Ndo maana hapa hii ya ayatuha nafsul mutmainna hii inakuja kama ya ayuhalladhina amanu, ndo maana yake. Huwezi kuwa we nafsu mutmainna ukaipata bila kuamini.